Tunashukuru tumevuka salama.
Okay. Sawa. Sawa. Sawa, ndugu yetu. Ndugu yetu ameshatoka na kwa taarifa ambazo tumezipata wanasema kuwa huyu ambaye alimuita basi Manara.
Ipo huru.
Ni nani ambaye?
Alomuita sio Manara hapa na wala kesi sijashtakiwa na Manara. Ila kwa sababu kwenye mtandao kuna vitu ambavyo vikiendelea, lazima serikali iingilie kati kwa sababu serikali inataka amani. Serikali yetu ipo kwa ajili yetu sisi kutulinda tuwe na amani. Ukiona amani inavunjika lazima waingilie kati. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyozungumza tuna amani, serikali yetu imetuletea amani, wametuleta pamoja ili tutengeneze amani yetu. Unanielewa? Lakini yupo uhuru, yupo huru Dulla Makabila, hana shida yoyote.
Kwa mara kwanza mnapokea taarifa labda za Dulla kuitwa polisi. Ni vitu gani ambavyo viliwajia labda au mlikuwa mnajua taarifa kipi ambacho
Tulijua issue hizo hizo za yeye na Manara, sababu ndio watu ambao wana vita. Kwa hiyo tukajua vita yao ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita ukishashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefika huko tumeona sio kama ni yeye, labda akaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tunaomba sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Sio sehemu nzuri. Mtu yoyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake, kafika weka siri, sio mtu mzuri kwake.
lakini anasema hajampeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote yule kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, sababu sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini pia kwa taarifa tulizopata kwamba si Dulla Makabila peke yake, na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini si mhusika wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja, ila wengine pembeni sio kushangilia wala shangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni nani? Si yeye mwenyewe Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake au anamsaidia kucheza.
Okay, hii ina maana kwa hadi wale ambao wanashangilia nao.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani, tafuteni amani, muongee vizuri. Anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Neno moja tuliona kuna njiwa pale Dulla Makabila anatumiwa. Neno moja kwa upande wa pili. Dulla anahisi zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo hana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwenye familia yetu sisi. Hawezi.
Na mimi lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo, maana ulituahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia kuna mwendelezo.
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutoka nguo nyeusi. Jambo la polisi nalo pia la huzuni vile vile.
Eh?
Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi black.
Kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ile damu hii inamaanisha damu. Kwa sababu ingeleta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini?
Hii inaashiria kama huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo nikaona kama mambo ya amani, nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu.
Ulisema wiki yako
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mchezo angemwagia damu.
unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa. Kwa hili linaloendelea na lilitokea.
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari we. Asirudi. Nimevunja kauli leo. Asirudi, sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea kati yako.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kama kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki, ungemshauri nini shoga yako?
Ila wewe bana. Wewe ni kwa ndo kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Lakini kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, tujue kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai. Kwa maana hata zile voice ambazo zilikuja, nilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Zai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sio, unanielewa?
Ni clip ya juzi hiyo au hiyo clip ya siku nyingi au ya juzi?
Alikuwa anapendana naye, mambo yapita. Clip ya muda sasa achana naye pale akanambembeleza mpenzi wake. Kwani mpenzi wako kumba naye mbembelezi? Mabembelezi lazima yeye, bado vijana wale. Sisi tena watu wazima tutabembeleza nini?
Bwana.
Mila mwisho hii.
Asante.